Sasa mbona unanitolea macho tena Malkia? Hakuna haja ya kutoleana macho tena. Unachelewesha muda bure tu. Umenipa taarifa, nimepokea. Maamuzi yangu ni kwamba kijana achinjwe. Nenda kampe taarifa hii Vuyo, amtoe yule kijana mle selo, halafu kijana achinjwe.
Tashi, mtukufu mfalme. Sasa ya nini hiyo adhabu yote kubwa kumpa kijana wa watu ambaye hajawahi kufanya kosa lolote katika kasiri yetu? Hajawahi kufanya jambo lolote baya. Yule tulimuokota msituni akiwa amepotea njia. Ni kijana mwema, hajawahi kufanya tukio lolote baya. Sasa vipi tumchinje? Vipi kumpa adhabu kubwa kama hiyo? Mimi naona hastahili hayo.
Anastahili kipi sasa? Ni adhabu ipi inamfaa?
Laiti kama tungeona ishara yoyote ile mbaya kutoka kwake, ama angefanya jambo lolote lile baya katika kasiri yetu, mimi nisingemtetea. Angestahili kabisa kuchinjwa. Lakini kijana wa watu ni mwema, mfalme, hajawahi kufanya kitu chochote kibaya toka akamatwe na kuingizwa katika selo yetu. Ni kijana tu. Basi mimi nimekuja kusema kwa sababu nimeona siku zinakwenda na kijana ni useless, hana mchongo wowote kwenye kasiri yetu. Ndio maana nikaja kukwambia, lakini si kwa nia ya kwamba eti achinjwe. Tumuonyeshe njia ya kwao, arudi alikotoka.
Na kama je ni mchunguzi amekuja kuchunguza mji wetu wa siri na kwenda kutoa taarifa hizi kwa watu wabaya wakaja kutuvamia?
Hata hivyo atakuwa hajafanikiwa kwa lolote mfalme, kwa sababu tuliwahi kumkamata, na kama utaruhusu hilo wazo la kumuonyesha njia arudi kwao, basi tutampitisha njia za panya ambazo zitamfanya afike nyumbani akiwa amechoka sana, hata kuwa na uwezo wa kusimulia chochote kuhusu mji wa siri.
Okay, sawa. Basi huyo kijana atolewe na muonyeshe hizo njia za panya, arudi alikotoka. Vuyo! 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 Nenda kampe kazi hii Vuyo. Mke wangu Bimlole, unajua ile kampuni inataka kutengeneza bifu baya sana na mie. Na kama ni bifu basi mie nitawafanya kitu kibaya, kwa sababu kama ni uchawi mie nauweza, ukilitimba nauweza, ukulanina mie ndo kulanina kupitiliza kutoka Ngazija katikati ya kisiwa. Nitawafanya kitu kibaya hawataamini, kwa sababu haiwezekani. Kijana wangu amempoteza, halafu badala ya kufanya hima na kunishirikisha mie, wenyewe wapo lezi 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 lezi, kama vile yule mtoto mie nimemuokota. Sasa nitawafanya kitu kibaya wale watu mie.
Sio wewe tu mme wangu, hata mimi hilo swala limeniuma sana, limeniuzi kupitiliza, kwa sababu haiwezekani. Kijana wetu tumempa mafunzo Cuba, tumelipia mapesa mengi, hakuna mtu aliyetusaidia upande wa mjomba wala shangazi. Tumehangaika wenyewe, mtoto karudi hapa akiwa yupo ngangali. Anaenda tunamtafutia kazi kwenye kampuni uchwala uchwala, kampuni yenyewe nao haioni thamani ya mtu kweli. Hivyo na akili timamu wale, mimi kwa kweli nitawafungulia kesi.
Kwenda kuwafungulia kesi ni udhaifu mke wangu. Walahi nakwambia ni udhaifu uliopitiliza, kwa sababu wale watu kwanza wanadharau, wanatuchukulia sie makabwela, hatuna kitu na hatuwezi kufanya lolote lile juu ya mtoto wetu. Sasa kwenda kufungua kesi mapema maana yake ni kwamba tumewaheshimu. Hilo swala haliwezekani. Wale nitapambana nao kidume kidume, kichawi kichawi, mpaka watanieleza vizuri mwanangu yu wapi. Na nimewapa siku hizi mbili wamrejeshe mwanangu. Wakishindwa basi watanjua mie Zumbe ni nani.
Yaani mimi kwanza naona kuwapa hizo siku mbili umewafanyia hisani sana. Hiyo ni hisani kubwa. Huo ni muda mwingi sana. Wale wa kuwapa masaa mawili au matatu mtoto awe amerejeshwa. Siku mbili zote masaa 48. Oh. Mimi kwa kweli sikiliza. Yaani mimi hizo siku sawa, hizo siku mbili sawa, hamna shida. Lakini mtoto wangu asiporudi hizo siku mbili, mimi sasa wananiambiaga Bimlole una kabwegele, una kabwegele. Sasa ndo nitaenda kuwaonyesha kabwegele kangu sasa live bila chenga. Nitaenda kupinchula kwenye ofisi zao mule kinyesi kila kona. Allied Universal Company Mbwi.
Mbwi.
Allied Universal Company Mbwarara.
Mbwiriri.
Mbwiriri.
Mbwarara.
Safi. Sasa nadhani mmeona hapa mzee kaja kutujambisha jambisha. Kaja kututindilisha, anamtaka mtoto wake. Na ametupa siku hizi mbili tu. Na namjua vizuri mzee Zumbe, yuko serious yule. Atatufanya kitu kibaya hapa hatutaamini.
Sio kweli.
Haya nyie fanyeni tu mwa, mwa, mwa. Hapa cha msingi hatuna muda wa kupoteza tena. Tujadiliane, tukubaliane kwamba nani aende akamuokoe Shemtoi haraka kabla ya siku mbili hizo kijana awe amesharudi hapa.
Aisee kiongozi, mbona tulishakubaliana na tukafikia mwafaka kwamba Sam Tumemchagua wote hapa kwa pamoja kwamba Sam yeye ndo atakwenda kumwokoa yule kijana, kwa sababu Sam yuko very professional na tayari tushapewa warning na huyu mzee babu huyo mzee Zumbe kwamba kijana wake anamtaka ndani ya siku 2 awe amepatikana. Sasa Sam anaweza akalifanya hilo kwa haraka.
Wewe umekubaliana na nani Guram? Mwafaka hichi? Hatujakubaliana hivyo. Hivi nyie hebu kweni na fikra za kiutu uzima basi, eh? Msije mkafanya maamuzi hapa baadaye yakaja kuwa malawama tu. Hapa kwenye kampuni tuna vijana wawili ambao ni very professional. Shemtoi na huyo Sam Cheupe. Shemtoi ni huyo ambaye amekamatwa huko kusikojulikana. Mnataka kumtuma na Sam naye aende huko ili akakamatwe, halafu kampuni ibaki na mambumbumbu tupu, eh? Na wauliza ibaki na mambumbumbu tupu? Haya, fikiria tukapata dili la fedha hivi karibuni na watu wote ambao ni very professional mmewatuma huko amekamatwa. Hilo dili anaenda kufanya nani? Hebu kuweni na fikra za haraka haraka. Sam ni kijana handsome boy, ni shombe shombe la muhimu kabisa kwenye kampuni hii. Kwa nini asiende Kitundu? Tutampa maelekezo ya kutosha vizuri, maelekezo mazuri na ramani nzuri, ataenda kumtafuta huyo kijana, atampata, atamsaidia. Sam muacheni.
Wewe utaangalia bwana kiongozi, maamuzi ya mwisho utayafanya wewe, decision. Wewe chochote utakachokisema hicho hicho kitakuwa ni ndio final touch. Mimi nadhani bwana Sam, kwa upande wangu Sam ndo angefaa kwenda kufanya hii kazi. Japo wenzetu wengine ndio hivyo wanaingizia masuala ya umalaya.
Mimi tu niwaambie kitu kimoja kwamba katika vitu ambavyo tutajutia kuvifanya kwenye kampuni hii ni kumtuma Sam Cheupe kwenda kumwokoa Shemtoi, hali ya kwamba naona kabisa kwamba Sam anaenda kupotea naye huko, ataenda kupotea kabisa. Kampuni haitakuja kupata kijana shombe shombe handsome boy tulizo la roho kama yule. Bikachala, sasa huko kwenye ushombe shombe ndo unaharibu. Unaharibu Bikachala. Baki pale pale kwenye pointi yako kwamba kama tutamtuma huko Sam halafu tukapata dili la fedha nyingi hapa kwenye kampuni, tutakosa kijana mwingine professional wa kumtuma. Hiyo ndio pointi ya msingi. Katika pointi hiyo kwa kweli nimeipokea. Itabidi Kitundu na yule bwana Ngunga yule ndo waende kumsaidia Shemtoi. Sam abaki kwa sababu ya emergency kama hizo za kifedha. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa hii kampuni namchagua Kitundu na Ngunga, watakwenda kwa pamoja kwa kusaidiana kwenda kumsaidia Shemtoi. Ndani ya siku 2 wawe wamemrejesha hapa. Hivi wewe mwanangu Karunde, matatizo yako huwa unamwambia nani mwanangu? Kwa sababu toka juzi nakuona kama una dukuduku na kitu unataka kuniambia, lakini unasita kuniambia. Ha? Unataka kumwambia nani? Mimi ndio msaada wako wa pekee hapa. Niambie kama una shida au kuna kitu kinakusibu. Hapana mama, wala sio kitu kibaya, ila toka juzi nilitaka nikwambie tu kwamba mimi kuna mtu nampenda sana. Hivi unajua wewe mtoto ni mjinga, una akili? Wewe ni mtu mzima wewe. Sasa hivyo vitu ni vitu vya kunificha kweli? Unataka kumwambia nani? Babako alishafariki huko. Mtu wa kumuonea aibu kumwambia hivyo vitu ni baba yako, sio mimi. Mimi ni mwanamke mwenzio, najua wewe ushakuwa mkubwa, ni haki yako. Sasa unaogopa nini? Unaogopa nini? Mimi nilishawahi kukufokea kweli we mtoto, au unataka kunipa kesi tu za ajabu ajabu? Ni nani huyo kwanza? Ni nani? Najua Vuyo huyo. Vuyo huyo. Hapana, sio Vuyo. Sio Vuyo. Sio Vuyo, atakuwa ni nani sasa? Mimi najua Vuyo mwana mfalme ndio kipenzi chako cha pekee. Na yeye Vuyo ndo anakupenda wewe kupitiliza. Vuyo ndo mara zote namuona anakuja hapa nyumbani anakuchukua, mnakuwa mnaenda huku mnaenda na kule. Vipi tena? Kuna mwingine zaidi ya Vuyo? Ndiyo mama, yuko mwingine nampenda zaidi ya Vuyo. Vuyo nampenda tu kwa sababu ya yale marimba anayopiga piga, basi mimi ananifurahisha. Nani? Unampenda nani wewe mtoto ambaye unataka kupoteza bahati ya kupendwa na mwana mfalme? Nani huyo? Si yule kijana ambaye amekamatwa, amepotea njia, yule kijana aliyofungiwa selo. Mimi nampenda sana yule mama. Ui! Wewe una ntakuntaku? Eti nakuuliza wewe mtoto una ntakuntaku? Ushawahi kuona wapi? Yule ni mfungwa na yule si ni tofauti kabisa na sisi. Yeye ni binadamu wa kawaida, sisi sio binadamu. Sasa vipi wewe kumpenda mtu ambaye hauna unasaba naye kabisa? Hebu acha upuuzi wa namna hiyo wewe mtoto. Tuliza upwilu huo. Upwipu utakupoteza wewe mtoto wewe. Hebu acha ujinga. Vuyo ndio kipenzi chako cha pekee. Na mimi ndo ninavyojua kwamba wewe utakuwa princess, utaolewa na Prince Vuyo.
Mimi naitwa Prince Vuyo, ni mwana mfalme. Nimepewa maagizo haya na baba yangu kwamba nikwambie kijana, Kuanzia leo wewe ni mtu huru. Tumeona ni mtu ambaye huna makosa, ila tu ulipotea njia kuja katika mji wetu. Sasa baba yangu kaamuru tukuonyeshe njia ya kurudi makwenu. Hivyo basi utaongozana na mimi kishundu kwa kishundu, mguu kwa mguu, nikakuonyeshe njia ya kurudi makwenu.
Okay, nimekushikia, lakini nikwambie pole sana princess.
We, huyo ni prince huyo.
Sio kwamba nimekosea. Prince kwenu nyie, kwangu mimi huyu ni princess tu.
Ko?
Uko nyuma ya muda sana mjomba, kwa sababu mimi haya mazingira nimeyapenda. The environment is very favorable to me and everything is all right to me, kwa sababu toka nije kuishi hapa mnikamate na kuniweka shelo, nimeongezeka kama kilo 5 hivi. Ni ajabu, ni ajabu sana, kwa sababu mimi sina mwili wa kunenepa, lakini naona nanenepa. Kwa hiyo mazingira haya yamenipenda. Mimi niko tayari kufungwa jela maisha kwenye hili gereza, niko tayari, lakini kuondoka siko tayari.
Si dogo, hauko serious. Unajua baba yangu alishafikia mwafaka wa kukuchinja. Umeona, mama yangu akakuombea msamaha, akasema kwa sababu hajafanya kosa lolote baya kijana, sioni kama kuna haja ya kumpa adhabu kubwa kama hiyo. Tumuonyeshe njia arudi makwao. Sasa naona unaleta utani utani kwenye hili swala. Hebu kuwa serious basi.
Ngoja nikuonyeshe kwamba niko serious na sitamani kuondoka kabisa kwenye hili gereza. Sina ratiba ya kuondoka leo wala kesho. Ko, wewe unampiga kofi mwanangu? Unampiga kofi mwana mfalme?
Au nimuongeze?
Mame.